Sisi ambao tulishiriki uchaguzi wa mwaka 2020, mimi kuna muda nilimkamata mtu nikiamini amebeba kura feki.
Mmetoneshwa vidonda.
Umeelewa vizuri? Alafu nilivyogeuka nyuma hivi nikaona polisi wanakuja kunikamata mimi.
Wewe ambaye umekamata mtu abeba kura feki, una connect na hizi sasa taarifa za DC.
Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa kuna mazingira ukiconnect na hizi taarifa unaona ndo kile ambacho kilitokea. Mimi mpaka naondoka Kigoma nimeshindwa udiwani tayari. Nimeshashindwa udiwani. Bado kulikuwa kuna kesi zingine zilikuwa zinaniandama za wakati wa kusimamia namna ya uchaguzi.
Uchaguzi.
Kuna watu walinifungulia mashtaka kwamba huyu alinikamata, alinifinya, alinifanyaje, sijui kama unanielewa.
Wakati wewe ndo ulikandamizwa.
Ikabidi kuanza sasa kukaa na wale watu tena kuongea nao kuona namna ya kuweza kuyamaliza.
Namaliza.
Rais tulionaye sasa hivi lazima hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri wajue rais tulionaye sasa hivi anataka kila mtu ashinde kwa uwezo wake, ashinde kwa huduma ambayo amezitoa kwa wananchi. Na niwaambie tu kweli, wakifanya utani kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya wabunge, wabunge wa upinzani watapata nafasi, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana wa madiwani na wenye viti wa mitaa.
Waliopita bila kupingwa.
Yes, kwa sababu rais anataka mtu anayefanya kazi ili aje amsaidie kazi. That enough.